Unaangalia Boss TV.
Kwa tafsiri ya sheria hizi za kimataifa, baharia anatazamwa kuwa ni wale watumishi wanaofanya kazi katika vyombo vya majini ambao wamepitia elimu na mafunzo ambayo imewekwa, imekubalika kimataifa, na sisi kama nchi tuliikubali tukaingia humo, kwa maana ya tuliridhia huo mkataba. Kwa hivyo tuna sheria za nchi na zenyewe ambazo zimetengenezwa zikiendana na huu mkataba, kwamba ndio maana, kwa sababu wana uhakika elimu itakayopatikana na wana uhakika kwamba hata ajira wataweza kupata katika eneo lolote. Tumekuwa na wanafunzi wengi sana kutoka Kenya. Tumekuwa tukishirikiana na taasisi mbalimbali za Kenya kwa ajili ya kuleta wanafunzi kwetu, lakini pia visiwa vya Komoro wamekuwa wakileta wanafunzi kwetu, na wakirudi kule pia wanapata nafasi ya kufanya kazi, kutumikia mataifa yao hata katika serikali zao. Na hivi leo tunavyozungumza, hali si kama ilivyokuwa mwaka 61. Mabaharia ambao wamesajiliwa wanapata 8,700. Na hawa ni wale waliosajiliwa Tanzania bara na Tanzania visiwani, na wanafanya kazi ndani ya nje ya nchi hii, lakini wengine wanafanya kazi nje ya nchi, katika meli, katika bandari nje ya nchi yetu ya Tanzania.
Unaangalia Boss TV.